Wangu. Mume wangu.
Hey.
Naona umelala.
Usingizi umenishika mke wangu.
Oh.
Za bondeni.
Nzuri.
Usingizi unajua tokea ulipoondoka hapa mimi nasema jinyoshe kwa sababu haki ya Mungu sina hata mtu wa kuzungumza naye hapa.
Pole mume wangu.
Haya vipi? Hawajambo lakini uko bondeni utokako?
Hawajambo.
Haya karibu. Karibu kae kwanza tuzungumze.
Ah, mimi naingia ndani.
Sasa ungeenda ni vipi wakati watoka bondeni kwa dhangala ufikia hapa?
Haya sawa.
Kama kunko mwankinyankera huko. Ondoka kiache chumbani huko.
Hapana.
Kaa kwanza. Au ndo mpeta huo?
Ndo mpeta wanamwaga kama nini huko.
Ama kweli naona mie. Tena naona haki ya Mungu naona wamwaga kweli kweli. Mpeta ulivyo mwingi huu. Wamwaga ama wamwaga eh? Ama wamwaga.
Wamwaga sana.
Tena wamwaga haki ya Mungu na kwa pia wamwaga. Mke wangu basi mara hiyo atakazivuna.
Ah, mara hii.
Kwa mpeta huu? Wamwaga. Naona mie. Wamwaga. Kwa hiyo zimimine tupate tuchambue.
Haya.
Maana hatunyambue hapo sasa tutakachambua mpeta huu mwingi huu. Mimina. Singizi naoni mkorofi eh?
Nazipata nyingi.
Haki ya Mungu mimi naona eti. Naona mimi kwamba kunzipata nyingi. Sasa mke wangu mpeta huu lo kwa mwingi hivi. Tena wote ni mpya walivyokuwa jamaa wa mwaga hao. Inaelekea kwa
Wamwaga sana hawa wakipanda yani.
Naona wamwaga.
Wamwaga.
Na kesho enda?
Ndio.
Haya. Wamwaga hawa. Shaona mimi kwamba wamwaga tena basi nakwambia sheti uende huko huko endako. Kwa sababu wamwaga.
Nenda pale pale, pale pale yani nilipoenda leo ndo hapo hapo ninapoenda.
Ndio, kwa sababu wazipata. Wazipata na kwa sababu mwamwaga tena mpeta ulivyokuwa na faida maana mwingi. Tena karafu waziona hivi zilivyo zishakuwa na ndevu hivi.
Nzuri.
Nzuri, zapendeza. Zapendeza hasa.
Mume wangu. Mume wangu eh.
Naam.
Njoo mume wangu, mimi nataka nitoke sasa.
Ndio watoka hivyo eh?
Ehe.
Kama jana walivyoniambia kwamba atakatoka mapema.
Mapema.
Haya, basi mimi nikwambie kwamba uende salama na urudi salama.
Haya sawa mume wangu.
Lakini leo naona kunchukua mkoba ndogo na jana nakwambia kwa mpeta ulivyo mwingi, basi chukua polo kubwa.
Nitafunga hapo bahasha.
Basi haya, lakini leo hiyo nguo ya kufungia bahasha iwa.
Huo mtandio wangu.
Haya, kesho hicho kichwa atakamwachana.
Mume wangu nina kilemba.
Kuna bilisi watu siku hizi.
Hamna.
Haya, nikwambie haya.
Haya. Basi mimi natoka.
Kwa hiyo karibu. Haya mwanzo iwa.
Mwenzangu. Ah,
Kwenda pekee kama kawaida hiyo.
Ehe.
Haya. Jamaa kusubiri huko.
Haya.
Haya. Umpeta humpeta gani huu? Nisikubali. Huyu leo lazima ninguye nyuma huo. Mpeta ule mtu yuaja kanja fuko. Ah ah. Haiwi. Leo kitakwenda kunuka huko. Nitakapogundua mtu kwamba anfanya mke wangu mali kwa mali ama karafu hizi hazijabadilika haziwi tena mpeta hizi zaja kuwa ni chungio. Sasa ukazake huyo. Twata unahusiana mali kwa mali. Mke wangu. Ah ah, siwezi kubali mie.
Sule Mpemba. Sule Mpemba oh. Nishafika.
Kushafika vipi? Tokea muda tulioambizana hapa mpaka ndo aje saizi.
Natoka mapema hapo.
Lakini
Ilikuwa namtilia mashaka wewe mume wangu kule. Ehe.
Basi kama kushakuja freshi, kwa niterenke mie.
Ehe, teremka uje nimiminie kama vipi? Tukamaliziane sema mali kwa mali.
Mimi nilisema niterenke mie peke yangu, kama niterenke haya.
Teremka na karafuu uje nimiminie.
Basi haya naja. Mimi nilijua niterenke peke yangu.
Teremka na polo unimiminie na mimi nikakumiminie.
Basi hamna tatizo kwa hilo, subiri tufanye haraka haraka kwa sababu mimi mwenyewe hapa miguu ilikuwa ishaanza kunitetemeka na nasema leo nikukasirikie wewe.
Usifanye hivyo.
Na ungekuja nisingezungumza naye kwa lolote.
Usifanye hivyo kwa sababu mume wangu jana kana, yani ile wanatoka hii, kanambia mfuko mdogo, ninamwambia anachukua na unta ndio nitafunga bahasha.
Usijali kwa hilo.
Haya. Mimi nakupendea hapo tu.
Na wewe tena lo. Reyu bwana.
Usijali.
Nakwambia polo yenyewe. Mtihani hivyo huu.
Kidogo kidogo.
Tume subhanallah. Nataka kugua.
Kidogo kidogo maana na siku nyingine nazitaka hizo karafuu.
Nikikuona wewe mpaka macho yote yalegea.
Aka.
Subhanallah. Vipi lakini salama huko?
Salama.
Mambo mazuri?
Mazuri.
Nakwambia leo hapa nikikuona wewe mpaka haya macho. Ona migusa hivi. Haisimami vizuri hii. Haya vipi lakini?
Leo kunzipata.
Nazipata hizi nakwambia.
Na leo nyekundu.
Nzuri kwa hizi. Nzuri kweli kweli.
Kunitilia hadi chungwa kwa vile unavyonipenda.
Nakwambia mimi kwa wewe tena.
Hey.
Ama kweli huo ni mpeta.
Na nasikia sauti.
Tena ni mpeta, tena ni mpeta, mimi naamini kwamba ni mpeta. Na vile zikimwagika kumbe zamwagika kwa namna hiyo nilikuwa mimi sijajua.
Sule Mpemba.
Wacha ujinga huo.
Mie nakwambia hakuna cha ujinga leo atakajulika na mume kama wewe ataka mke ilikuwa ukatafute wako.
Kwani wewe ni mke wa huyo?
Huyu ni mke wangu ehe. Kwani ukifikiria hivyo alivyopendeza nikajipamba pekee. Nakwenda muoa huyu.
We kama ni mke ungemweka kwa nyumbani.
Nakwambia mie leo nakuja kubuya na mke wangu wa miminiya karafuu. Na wewe vile nilivyo nikikwambia kwamba karafuu wewe wamiminiwa. Wewe kwa ukinifikiria mimi kwamba nakukochea, mimi nilikuwa nikifanya hizi zai kusudi kwa sababu najua kwamba hujui ukiokota. Wewe mikono hiyo haina simaku. Kama wewe akota karafuu mpya tumanyalia zikaachwa.
Mume wangu kwani unatokea wapi?
Natokea wapi hukujui maana vile ulipotoka pale ukinifikiria mimi na kwa manyumbani?
Na mimi nakuacha ndani kulala.
Ama nitakalala kweli leo.
Kwani
Na wewe nguruwe wewe nguruwe usiyejua kwenu. Kazi zao kufuata wake za watu tu. Hawa ndo kazi zao hawa. Kila vikifika vipindi vya neema Mungu kashusha neema ze, watu watakajavua, watakajapata yeye au wao wakushanyika mikushanyiko ya aina ya pekee, wakaja wakapanda mikarafu wakagushizia zao karafuu. Ati kuna mpeta, kuna mpeta, kuna mpeta. Mwanamke atoka nyumbani amvaa dungushi hili aja ati mejaokota. Huku hakuna kuokota, lakini leo mesabu kubali. Tujulikane mmoja tu mbivu au mbichi.
Kidagaa, sikiliza nikwambie rafiki yangu.
Nasikiliza nini?
Nisikiliza nikwambie Kidagaa.
Hakuna cha kusikiliza.
Nisikiliza kwanza, mie huyu aliniambia kwamba ni mjane, hajaolewa.
Hakuna cha njane. Wewe kwanza sogea huko. Sogea huko.
Asogee vipi kwanza na wewe wacha ujinga.
Asogee, huyu ni mke wangu na wewe.
Mtulia. Kidagaa mtume. Yala. Wewe wewe wewe. Kanikata ngongo wewe.
Oho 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 ehe oh ehe ehe ehe, hebu tulieni kwanza, hebu tulieni.
Kidagaa.
Hebu tulieni kwanza, hebu tulieni. Tulia kwanza, hebu tulia.
Nini?
Tulia kwanza, hebu tulia wewe. Wewe tulia, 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 hebu tulieni kwanza, tulieni. Kuna nini hapa?
Huyu bwana huyu. Mke wangu kila siku ananiambia kama hajaokota mpeta, mpeta gani ule kuwa mpya kila siku mimi nafuata kinyume nyume huyu.
Kwani wewe ni mkeo?
Ni mke wangu?
Ka.
Mimi kaniambia huyu ni mjane.
Subiri kwanza, hebu subiri, subiri. Bwana mkubwa. Ina maana wewe ndio unaharibu wake za watu, sio?
Mimi sijamharibu.
Ndiye huyu.
Ha?
Kaniambia ni mjane na mimi nilikuwa nina mpango wa kwenda muoa.
Ndiye huyu.
Mume wangu we.
Yaani hili zao hili wewe walizinia, au sio? Wewe
Nitakoma, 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 nitakoma. Sifanyi tena mie hivi. Mimi sifanyi tena hivi.
Kila siku nyemo haribu wake za watu.
mpige, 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 mpige. Mpige, mpige. Mpige. Mpige, mpige.